Nafikiri hiki ni kijiji cha Kisokwe, si ndio?
Ndio.
Awali ya yote niwape pole sana kwa tukio baya ambalo limeweza kutokea, ambalo limemkuta mwalimu wetu wa shule ya msingi Kisokwe, Mwalimu Albert. Kama wote tulivyokuwa mashuhuda, tunaona hapo kuna damu zimemwagika na marehemu hakuwa mgonjwa, alikuwa ni mtu mwenye afya yake na akiwa anaendelea na shughuli zake. Kwa bahati mbaya sana, marehemu majira ya saa 1 za usiku jana, tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022 alionekana akiwa hai katika kilabu cha Mjeshi ambacho hakiko mbali sana kutoka katika eneo hili. Baada ya hapo mwili wake umeweza kugundulika majira ya saa 11 na dakika 20 alfajiri tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini kifo chake tunasema si kifo cha kawaida. Na hapa ukiangalia mwili wa marehemu umezungukwa na nyumba takriban nyumba tatu ambazo ziko karibu. Nyumba ikiwemo nyumba ya mzazi mwenzake, ikiwemo nyumba ya mwanamke ambaye anatuhumiwa kwamba marehemu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzazi mwenzake na huyu mwanamke ambaye kwa jina ni Shukrani, Bwana Shukrani Marcelo, ambaye amezaa watoto watatu na nyumba ambayo mzazi mwenzake alikuwa anaishi ambayo iko karibu sana na eneo hili. Na kama tunavyoona kuna njia kubwa ya kupita kuelekea shuleni. Kati ya kipindi cha saa 1:30 za usiku mpaka mwili ulipoweza kugundulika saa 11 na dakika 20 za alfajiri, hapo ndipo kifo kilipoweza kutokea cha marehemu Mwalimu Albert. Kitendo ambacho ni cha kikatili. Kila mara, kila wakati tumewasisitiza wananchi kuzingatia utawala wa sheria na sio kujichukulia sheria mkononi. Kwa nini tunasema hivyo? Na kwa nini tunamtuhumu Shukrani Marcelo kwamba amefanya kitendo hichi? Kwanza, simu yake alimkabidhi mwanae jana majira ya saa 1 za usiku. Alionekana hapa. Yeye haishi hapa, anaishi Dodoma mjini. Lakini jana saa 1 za usiku, kitendo ambacho sio cha kawaida, alifika kwenye nyumba ya mzazi mwenzake na akakabidhi na simu yake kwa mtoto wake mdogo mwenye miaka 10 aitwaye Richard, na akaondoka. Na mpaka sasa hivi tukio limeweza kutokea, amekwisha kutoroka.
Nimtake huko aliko ajisalimishe mwenyewe katika kituo chetu chochote kile cha polisi kilicho karibu, kwa sababu tutamsaka kwa udi na uvumba mpaka tumpate. Pia niwaombe wananchi, kwa sababu hili eneo si mbaya kwa uongozi wa serikali ya kijiji, mtaa, kuwa na ulinzi, angalau mdogo mdogo wa kuweza kuangalia maeneo yenu na usalama wenu pamoja na mali zenu. Kama ninavyoona, naona wananchi mko wengi, kwa hiyo uwezekano wa kuweza hata kuweka watu wawili wawili tu kwa siku kwa utaratibu mzuri, wakawa ndio waangalizi wenu, inaweza ikasaidia tukapunguza sana. Na pia nilielekeze jeshi la polisi katika wilaya ya Mpwapwa kuwa karibu sana na wananchi na kusikiliza wananchi wanachokisema. Inaweza ikatusaidia sana kuweza kuwafichua wahalifu. Lakini pia kama kuna vitisho unaletewa, toa taarifa. Toa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema kuliko unakaa kimya, kwa sababu kwa uchunguzi wa haraka inaonekana marehemu alishapelekewa vitisho, akiwemo yeye na akiwemo na mwanamke ambaye amezaa naye mtuhumiwa, wote wamepelekewa vitisho. Kwa hiyo tusidharau unapoletewa vitu vya namna hiyo, chukua hatua. Hatua yenyewe taarifa. Tunao askari katika eneo la kata, naamini kwamba askari wa kata yupo, kwa hiyo yuko jirani sana pale anapoonekana, mpe taarifa, naye ataipeleka kwa mkuu wa kituo, na hatimaye yule mtu wa vitisho akatafutwa mapema. Nadhani tukifanya namna hiyo tunaweza tukajitahidi sana. Lakini pia kuna uhalifu mwingine mdogo mdogo ambao watu hao kama tukiwatolea taarifa, na wala sio swala la kulindana, itasaidia pia kufanya kwamba wengine wote tuweze kuishi kwa amani na usalama na tukaendelea na shughuli zetu za maendeleo. Kwa hiyo kama jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kitendo hiki kwa kweli kinafedhehesha sana kwa namna yoyote ile. Hakuna mtu anayeruhusiwa kujichukulia sheria mkononi. Sheria wapi? Mahakamani. Mahakamani ndiko yatakakoamuliwa. Hukuridhika na maamuzi ya mahakama, kata rufaa, utasikilizwa tu, na wala si swala la kusema mimi nataka kujichukulia sheria mkononi. Sasa ukijichukulia sheria mkononi kama namna hii, tukishakukamata hakuna kinachoendelea tena katika maisha yako, hakuna maendeleo tena mpaka jambo hili litakapokuwa limeamuliwa na mahakama. Kwa hiyo tuache, kama huna imani, labda unaona kwamba Askari huyu, tusiendelee kunyoshiana vidole. Askari wako wengi na viongozi wako wengi. Kuna viongozi wa chama, kuna viongozi wa serikali ya kijiji, mpe taarifa. Kuna mheshimiwa DC, mpe taarifa ili aipeleke ambako anaamini kwamba hatua zitachukuliwa. Hata moja kwa moja nipe hata mimi nitumie ka message tu. Namba ya kamanda iko katika vituo vyote vya polisi katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo sio kitu cha siri. Na hata ukamwambia labda askari naomba namba ya kamanda, askari atakupa. Kwa hiyo taarifa unaweza ukaipeleka moja kwa moja kwa kamanda au ukaipeleka kwa kiongozi mwingine yoyote yule. Hata kiongozi wa dini unaweza ukampelekea. Sidhani kama ukimpelekea kiongozi wa dini jambo lako ambalo wewe unaona kwamba labda huwezi kulipeleka mwenyewe kituo cha polisi au kwa polisi, basi kiongozi wa dini atawasiliana na ataliwasilisha hilo jambo kwa faragha na kwa siri na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo tusiwe na visingizio mbalimbali vya kwamba eti hatuoni wapi tupeleke taarifa. Hao ni viongozi wa kijamii. Kuna watu wazima na busara zao, wazee wetu, unaweza akapelekewa hiyo taarifa na yeye akaipeleka kwa viongozi, hatua zikachukuliwa. Kwa hiyo tusikae tunafanya namna hiyo tu eti kwa kusema kwamba sijui taarifa mimi ningelipeleka wapi. Kwa hiyo naamua kujichukulia sheria mkononi. Tukitumia viongozi, wazee, watu wengine tu ambao sio wazee lakini wana busara.
Mama Vanessa wangu, kulwa na dada napeleka wapi?
Ni kina mama. Kina mama.
Nimeongea na Baba Vanessa mara ya mwisho jamani, ananiambia Mama Vanessa. Mimi mwenzenu naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi?
Unasikia? Unasikia kina mama? Sio mjamsogeza kidogo pale.
Mungu wangu.
Viongozi wanaongea na nani? Pole basi, pole.
Mungu wangu.
Pole.
Ninapeleka wapi wanangu? Ni wanangu wadogo ye. Baba Vanessa jana usiku anasema niko na Hosea huyo, ongea naye na kunywa naye pombe. Hosea anasema nimpeleke mwalimu nyumbani usijali. Saa 5 niko Dodoma, mamangu anauma hai. Mungu wangu ye. Mimi mwenzenu ye. Mimi mwenzenu ye. Wapi? Nendapeleka wapi Kulwa? Ye mwanangu mdhaifu nitampeleka wapi mimi? Nienda mpeleka wapi Vanessa mwenzenu mimi? Mungu wangu, hili ni jaribu kwangu. Mungu naomba nisimamie. Mungu naomba nitetee. Mimi nitaenda wapi mwenzenu jamani? Nitapeleka wapi mwanangu?
Kwa majina yako alafu
Majina yangu naitwa Rehema Robert Mawega.
pole.
Asante.
Hebu unaweza ukatuambia wewe na huyu binti yuko hapo ndani na mume wako ilikuwaje?
Huyu binti alikuwa na mahusiano ya muda mrefu na mume wangu. Tulishadigombana.
Ndio.
Kamwambia mwache mume wangu, nasikia mume wako mlioachana ni mkatili, asije aje kumfanyia kitendo kibaya mume wangu. Yeye akataka kunichukulia hatua za kisheria, ashakwenda hadi kwa mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti akasema ni kweli, kijiji kizima wanajua unatembea na mwalimu na analala ndani kwako kila siku.
Ndio.
Na bado kuna siku moja tarehe 19 bado mume wangu alilala kwake. Asubuhi nikadamka nikaenda. Nikamkuta yule mdada yuko nje. Akaniambia umechelewa, mume kashaondoka, alikuwepo. Basi mimi nikarudi nikaenda kumueleza mwalimu Anderson. Mwalimu Anderson akasema shemeji, kakae utulie. Mume wangu alishinda bila kurudi nyumbani. Usiku aliporudi nikaja kumuuliza, akasema ni kweli nililala hapo kwa Egla. Mimi kila nikimkataa nimuacha na ning'ang'ania na amtishia kwamba atamloga.
Sana ndugu RPC uliyefika kutoka mkoani. Kwanza kwa majina naitwa Charles Katiega Manyerezi. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ambacho nakizungumzia kwa kweli kinahuzunisha watu wote. Kwanza taifa, Inaonekana kwamba amechana huyu, amechana bendera ya taifa, ameumiza taifa. Watoto wetu walikuwa wanategemea taaluma kwa huyu mwalimu, lakini leo hii amechinjwa kama kuku. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama serikali inalia kama sisi tunavyolia, tuhakikishe inakaziwa mkazo wa uhakika wenye kitendo hiki ikome. Kisokwe hakuna matatizo mengine. Matatizo ya mauaji Kisokwe si zaidi kama sehemu zingine tunavyosikia. Hii ni kwamba tatizo lililopo linatakiwa serikali, mmefika ninyi kutoka mkoani, kutoka wilayani, viongozi wote mmekuja kuhakiki. Tunaomba chukueni hatua thabiti kama unavyojieleza. Mimi ombi langu tu kwamba kama ninyi mmeshahakikisha hili tatizo ni baya kweli, ni baya. Kwanza amepoteza uhai, pili amepoteza taifa, limeingia hasara. Yaani mambo mengi yameingia kutokana na huyu mwalimu. Kwa hiyo mimi langu nilikuwa nasisitiza tu kwa sababu kwamba ninyi kweli mmeshaliona hili tatizo, damu imemwagika ya mwalimu kama taifa, katuchania bendera ya taifa. Mimi yangu ni hayo. Asanteni sana.
Lakini inawezekana tukasema ni uzembe wa viongozi, lakini pia tugeuze shilingi upande wa pili. Hata sisi wananchi, ukiangalia huyu marehemu kwa muda ambao inawezekana amekutwa hapa na muda ambao inawezekana amefanyiwa kituko kama hiki, inawezekana ilikuwa ni muda hata wa saa 3 au saa 4 au saa 5 hivi za usiku. Lakini inawezekana wengine walikuwa wanapita hapa, wanapita wanapita, lakini saa zingine hawatoi taarifa sehemu husika. Lakini pia inawezekana inabidi basi jeshi la polisi lichukue hitima ya kwamba basi ifanye mikutano, inawezekana elimu watu bado haijaenea, kana kwamba akitoa taarifa inawezekana watu wengine wasema hivi, mimi nikisema basi nitaingia nini katika, nitakuwa mhalifu. Kumbe sivyo. Ninaamini ya kuwa tukio hili limetokea na watu wengi wameliona, lakini wengine walikuwa wanasepa, lakini kumbe inawezekana. Je, uangalie kama ni ndugu yako itakuweje? Basi mimi ningependa ndugu wananchi, basi kama wewe huwezi, basi hata kwangu, hata mimi mwenyewe, sio wengine woga tuogopi kwa kituo cha polisi. Hawa ni watu kama sisi, huwezi ukamwogopa. Haya ni magwanda tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuende ili tufanye nini? Ili tutoe taarifa zile za dhati na sehemu husika, hata kwa balozi peleka, hata sehemu za dini. Basi ningeomba hata si wananchi tujitambue katika uwepo wetu. Asanteni sana.
Taji kwa maana ya maendeleo ya taifa hili. Eneo hili sio rafiki sana kimatukio, na maana kwa OCD ili aongee na wananchi wao wa Kisokwe, nisema yafuatayo. La kwanza, uhalifu hauvumiliwi, tabia haiwezi kuwa mazoea yaliyo rafiki. Kitendo cha kuondoa mwalimu ni tukio ambalo sio rafiki sana kimaisha. Kwa hiyo niseme kama kauli ya serikali, kama diwani wa kata hii, nimeumizwa sana, nimeumia sana. Watu Kisokwe kama hili mnaona kama ni zawadi ya kutosha, iweka sawa. Mimi naamini kabisa kwa 100% binadamu sio mtu wa kawaida wa kutosha, na naomba rai yenu kwenu wananchi, mwape ushirikiano wa kutosha askari polisi ili wasaidie kujua aliyefanya tukio hili. Mimi sijui, nyinyi hamjui, lakini msaidiane. Mwisho wa siku dhambi itamkuta aliyefanya dhambi yake.